So guys, good morning. I don't know if you saw it, but Trump 2 days ago or a day ago, he said that hataki wa Somali US na akasema atawarudisha kwao. Now tell me why. Naona leo ati Farah Maalim amewaambia ati kama Trump hawataki huko wakuje Kenya, ati we know they are hardworking. Ati kama pia nastahili kuongea sana because mi nchi mmeona Masuka amekopa $2 billion. Yo.
Habari zenu wa Kenya, karibuni. Ni mimi wenu Asha. Nikikuja kwenu, mnajua huwa natafuta Mkenya fulani, niko na crush naye, lakini leo ninatafuta kitu kingine. Kuna tatizo kidogo hapa Marekani. Trump amesema ataturudisha wote with or without documents. Sasa leo kama narudishwa, narudishwa Somalia, na mimi sijui kitu yoyote kwa hiyo nchi. Nchi yenye najua ni Kenya. Nimeleleka Kenya, najua Kenya tangu nimejipata uhai, nilikuwa Kenya. Okay, so leo nikirudishwa Somalia, mimi sijui kitu yoyote huko, ni lugha tu najua. Sasa nilikuwa naomba Wakenya, kama ni citizenship mtanipatia, mnipatie. Kama ni ID mtanipatia, mnipatie. Kama ni kijana yenu mmoja mtafanya niolewe naye, mfanye kitu yenye mtafanya. I need to be a Kenyan citizen. Did you get my point? We are getting deported. Trump amesema hawatakataka wote warudi penye wametoka. Sasa mimi leo nikirudishwa Somalia, hata munionee huruma, haki ya Mungu. Mimi naogopa sana mambo ya bunduki na nini. Mnajua huku ni kubaya sana. Sasa inabidi nikuje wanirudishe penye wamenitoa. Naambia wanirudishe penye wamenitoa. Walinitoanga Kenya, wanirudishe Kenya. Sasa Wakenya, nawaomba msifunge madoa zenu. Kama Trump anawauliza, "Do you guys need the Somali refugees that are in the US?" Mseme eh, mnataka. Wacha turudishwe huko. Jamani, hatuna mahali ya kurudi. Mimi kwanza, mimi sijui kitu yoyote kwa hiyo nchi yake ya Mungu. Kitu najua ni Kenya. Tangu nimekuwa na akili nilikuwa nimejipata Kenya. Sasa kama mtasema leo mtafunga mlango zenu, it's up to you guys, but I'm here requesting the Kenyan president to open the doors for us. The Somali Americans who are getting deported, we're getting deported with or without documents. Labda wale hawana documents mukatae kwa kuwafungulia mlango, lakini us with documents, we lived in Kenya almost all our entire life. We lived there. Hata kama mtatukataza kuishi kama kawaida, wacha tuishi as a refugees again. That's my request to Kenyan president. Mshare hii video. I want to see maoni ya Wakenya watasema nini. I know you guys are roho safi sana. Currently, I don't know where I'm at. Najificha. ICE wako kila mahali. Wanatafuta watu illegal. Mimi niko legal, like nimekuja hapa as a refugee. But lakini kama watasema warudishe, kama Trump amesema rudishe wote, kuna tatizo. I love you Kenyans.
Hivi Wakenya, hawa Wasomali waliwafanya kitu gani? Wasomali waliwafanya kitu gani? Juu tu nani Donald Trump aliongelea Wasomali eti kama sijui nchi yao ni garbage, sijui Wasomali ni garbage.
Sijui watoke Marekani, sijui nini. Na nyie pia basi mnaanza watafuta maneno wa Somali. Waliwafanya kitu gani kwani Wasomali? Na kama tunavyojua Wasomali ni wengi sana nchini Kenya. Sasa si wa ndugu wenu hao, ndugu zenu kabisa wana wa Somalia, ndugu zenu. Wameshaisha maisha yao hapo Kenya, maisha yao yanaendelea vizuri. Sasa hivi kuna Wasomali ambao wamezaliwa hapa ni wa Kenya pia. Kwa hiyo wa Kenya, kwa nini nyinyi mnaanza kuwachukia Wasomali? Kwani waliwafanya kitu gani? Waliwafanya kitu gani hapo nchini kwenu? Ama wako wanaleta maendeleo pale. Maendeleo ndio wako wanaleta. Kwa nini wa Kenya? Tukutane kwenye comment hapo. Mulete sababu gani hamwapendi wa Somali.
Major breaking news. There is a great tension between Kenya, Somalia, and Ethiopia after a Somalia US-based Congresswoman Ilhan Omar went ahead and claimed that Ethiopia and Kenya had stole part of their land, of the Somaliland. You won't believe this. Specifically in Kenya is northeastern part of Kenya, which is made up of Mandera, Moyale, Wajir, Isiolo, Garissa, you can name it all. That part belongs to Somalia. You won't believe this. And she went ahead and said, one day Somalia will wake up, liberate, and take their land back. You won't believe this. And this particular claim has literally brought a controversial tension online, whereby a lot of Kenyans, a lot of Ethiopians are throwing backlashes on her. And let me tell you, all this particular tension started when the President of the United States, Donald J. Trump, went ahead and said that the Somalians who are living in the United States, in Minneapolis, Minnesota, contributes nothing to the United States. They need to go back to their nation, Somalia, that stinks. He went ahead and even said that Somalians are garbage. You won't believe this. And this is the reason as to why Ilhan Omar has actually come out claiming that part of their land was stolen by Kenya and Ethiopia. So we literally don't know what will happen. It has been forth and back online. Let's keep on following.
Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay, dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqan aan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad.
What about Somalis? What do you think about, because they're also quite
These Somalis, because they do business in Kenya, me, I'm okay with it.
They're shikiling the dollar.
I mean, they do business in Kenya. So us guys need to find out how to make money with everybody. That's what a country is. We don't have feelings.
From a numbers perspective, do you think they're like Mexicans? Like in the next 30 years, you guys, it's gonna be like very, very, about 60-40.
Yeah, chances are high. They're very organized. And unorganized people are always going to take out. It doesn't matter how sharp you are. If you're not organized, you're going to be taken out by fools who are organized. So I'm not calling them fools because they're not, not by a long shot.
Yeah, they're quite.
But they're organized. So chances are high they will get whatever they want whenever they want it.
No, every Somali is a Kenyan Somali. Get your IDs. There is no discrimination. Get your IDs. You can be 60 year old, you can be 50 year old, you can be 20 year old. Get your IDs. Forget about your tribe and where you have come from. In the past, there are particular communities that were listed as Kenyan Somalis. No, every Somali is a Kenyan Somali. Population in Kenya has been fundamentally increasing. You are one, I am one, and then somebody else is one. Meaning therefore, Ambassador Abiy knows, the census of 2009 was disputed, wrongfully disputed. The census of 2019 was wrongfully disputed. And I believe also the census of 2029 will also be wrongfully. But that doesn't change the statistics. The numbers are there, the facts are there. So what am I trying to say? We have the most friendly government since Kenya was born under the leadership of President William Ruto. And I want to appeal to you. Don't take it for granted. Invest in that government. There are opportunities. Invest in that government. Those who are running around and saying, Ruto one term, Ruto must go. For us, we are saying, Ruto two terms, Ruto must remain, and we'll vote him as the next president of the Republic of Kenya. Make a huge investment.
Calculate, this is government. Look at Nairobi. Look at Nairobi. Look at, get your IDs. There is no discrimination. Get your IDs. You can be 60 year old, you can be 50 year old, you can be 20 year old. Get your IDs. Forget about your tribe and where you have come from. In the past, there are particular communities that were listed as Kenyan Somalis. No, every Somali is a Kenyan Somali.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So the Somali community is taking over Kenya and other communities wameanza kuwa scared juu how this population ina grow very rapidly, and our president, who is President William Samoei Ruto, anawapatia IDs each and every day wanavuka boda wakiingia Kenya. Tulisikia chenye Trump alisema, and Trump alisema atawa deport, and umeona venye Faalim amesema that yeye ako ready kupokea hao wa Somalia, 'cause with him he believes that each and every Somalia in the world, they are Kenyans. That's why anawarefer kama Kenya Somalians. And guys, I don't know if this is a threat to our security, kwa sababu nimeona most of the people wakisema that these guys are dangerous, and some of them wako kwa hizi ni terrorist organization zenye zinafanya a lot of dirty works huko nje, and this is the main reason yenye inafanya most of Kenyans hawako comfortable na hii issue yote. But will just follow up and tuone how things will unfold. But Kenyans tumeona wamejitokeza kwa wingi, wengine wakatoa threats, wakasema that they will not allow something like that to happen, and they will not accept, and they will show the world how strong they are. And as Kevin Anene Show, we will just be following up on all the things that zita unveil, alafu tuone what next. So guys, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take your 2 or even 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. And guys, please don't also forget to like, comment, and also share this video. So guys, thank you very much for watching this video, and please let us meet in the next video. Bye bye and have a nice time, depending with the time you will be watching this video.